Pasipo kujua tumetamani kitu ambacho ni machinjio yetu, ni kitu ambacho kitatuchinja, kitu ambacho hakitatuacha salama, kitu ambacho kitaleta ugomvi, kitu ambacho kina maumivu makali, kitu ambacho hakina suluhisho lolote. Tunatamani kitu ambacho kinaleta vurugu. Tunalala macho kwa sababu ya vitu ambavyo vinaleta fujo. Tunalala macho kwa sababu tunafikiri kitu ambacho kitaleta migongano. Nazungumza nini hapa? Nazungumza kwamba mali yoyote isiyo na Mungu nyuma yake, hiyo mali itakuua. Mali yoyote isiyo na Mungu nyuma yake, hiyo mali itakuua. Ni afadhali ungetamani kitu kimoja tu kinachosababisha hiyo mali ikawepo. Ni afadhali tukakiabudu kitu ambacho kitafanya hiyo mali ukaipata, kuliko ukaacha kuabudu kitu ambacho kimekufanya ukawa hai leo hii ukaanza kukimbizana na kitu kinachoitwa mali, kinachoitwa fedha. Jua hapo unakimbizana na kisu. Unaweza ukajiuliza maswali ukasema, dada wewe si unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe akati pesa na mali ni sabuni ya roho? Yaani unaongea nini? Wewe tunapenda hata kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Tunapenda hichi. Kwambie unapenda machinjio yako, unapenda BP, unapenda pressure. Unaweza kusema afadhali niwe na pressure niwe na hela. Una utu. Wewe inaonyesha wewe hata kuua mwingine kwa sababu ya fedha inawezekana. Kwa sababu gani? Msingi wa kwanza wa mwanadamu ni mwanadamu kuwa na Mungu ama mwanadamu kumcha Mungu. Na msingi wa pili basi ni kufanya kazi za mikono ili upate chakula ambacho kitakutosheleza, utashiba vizuri, utakula, utarelax vizuri. Sasa kinachotukosti sana wanadamu wa siku hizi ni kwamba mali iko mbele, yani iko spidi, migogoro inakuja kwenye ndoa. Leo hii kila mtu analia, oh, ndoa yangu, yani naomba maombi, ndoa yangu haiko sawa, naomba maombi, mi ndoa yangu iko vibaya sana, naomba maombi, sijui mimi yani mme wangu hanipendi. Mwanzoni tulikuwa tunapendana vizuri kabisa, lakini saa hizi wala hatupendani. Unakuta mwanzoni mlikuwa mnapendana kwa sababu mlikuwa hamna chochote, lakini kadri mmoja anavyopata kimoja ndivyo kiburi na jeuri inaongezeka. Anasema nini katika Mithali 16 na mstari wa 8? Mithali 16 mstari wa 8 anasema kwamba afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Afadhali mali kidogo pamoja na haki. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mali nyingi pamoja na udhalimu. Mahali pengine anasema kula mboga ni afadhali zaidi, mahali utakapokula mboga ni afadhali zaidi kuliko kula nyama pamoja na magomvi. Unakula nyama lakini ugomvi upo, hautulii, unajisababishia kifo. Wewe unaweza ukasema mimi nataka bora niwe nakula nyama kila siku lakini tuwe tunadundana. Hujui kwamba unatafuta kifo hapo. Mimi nasema ni afadhali niwe nakula mboga za majani nilizozilima lakini nikaishi vizuri kwa amani kabisa. Afadhali nile sijui nyanya chungu lakini nikaishi vizuri kabisa kuliko nikachukua nyama nikaa nakata nyama buchani kila siku. Tumeshuhudia hayo mambo ya ajabu sana. Mwanadamu, geuka. Cha kwanza wewe unachomhitaji ni Mungu tu. Hauhitaji kitu kingine chochote. Hauhitaji nyama, hauhitaji chipsi choma, hauhitaji chochote wewe. Hauhitaji sijui juisi nzuri, hauhitaji sijui soda nzuri. Unamhitaji Mungu. Ulichokikosa umekosa Mungu. Kinachowafanya mpaka wengine waende kujiuza na nini ni fedha hizo hizo, fedha, karatasi. Mimi nasema karatasi kwa sababu nimezishika vizuri tu na najua kuzitumia vizuri na najua kuzitafuta. Kwa hiyo nikiziita karatasi, jua najua kuzitafuta, najua kuzishika, naweza nikala nyama, naweza nikala chochote. Lakini naongea nini kwako? Cha kwanza shika Mungu, cha kwanza kamata Mungu. Ishi maisha ya haki. Anasema afadhali anasema mstari wa 8 kwamba afadhali mali kidogo pamoja na maisha ya haki. Maisha yake yatakuongoza popote pale. Ambayo leo hii tumeweza kushuhudia maisha ya haki. Tumejinyima siku nyingi sana. Hatukula vitu vizuri ili tukahubiri angalau injili, tuwapelekee hata watu wengine uzima ambao Mungu katusaidia. Mungu ambao kanisaidia mimi ambaye nilikuwa mgonjwa sana, Nilikuwa siwezi na ng'oa meno, ukiangalia kuna mapengo mara kwa mara, na hapa nilikuja na mapengo kama meno mabovu mawili. Lakini leo hii ni mzima, yale meno yapo mpaka leo, mabovu yapo mpaka leo na hayaumi, mazima kabisa. Sasa tunajinyima kwa makusudi ili tupelekee watu wengine habari kwamba hata kwako inawezekana. Ikiwa kwangu tu mimi imewezekana, jua hata kwako inawezekana. Sasa tukajinyima kwa staili kama hiyo, tukasafiri kwa familia kote, tunaenda kupeleka injili, tukakuta tu gari inapinduka, tunaanguka mara ya kwanza, tunaanguka mara ya pili, tuko ndani ya gari humo, familia nzima yote tuko humo na watu wengine tuko humo, pinduka pinduka pinduka. Watu wa Mungu, pale tulichotamka tulitamka tu Yesu, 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 kwa sababu ndo tunayemwabudu, hatuabudu kitu kingine. Tulipotamka Yesu, miguu kwa moto ikaondoka. Tuliposema Yesu, fangasi zikaondoka. Tuliposema Yesu, basi yani madonda ya tumbo yakaondoka. Tuliposema Yesu, vifafa vikaondoka. Kwa hiyo hili jina la Yesu hatulitumii kupata fedha, tunalitumia kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha tumenufaika. Kwa hiyo tukawa tunaenda kupeleka huko habari. Mungu akaona, hakuona haya kutusaidia sisi, akaona tu hawa watu, hebu ngoja niwasaidie. Mbona hawa watu akili zao zote wamenielekezea mimi? Mbona hawa watu wananitaka sana mimi? Basi zile pinduka pinduka na ajali za siku hizi ulivyoziona, ajali kidogo tu mtu amekufa. Hii kidogo, sisi tulikuwa 7 mle ndani, lakini hakuna aliye katika mfupa wala kidole. Hakuna aliye katika mfupa wala kidole wala aliyepoteza maisha. Kuna maisha ambayo yako zaidi. Mwanadamu kuishi sio neema na bahati. Yaani kuishi ziko kanuni ambazo Biblia inasema iko neema, iko neema inayozidi. Neema imefunuliwa kwa watu wote, lakini iko neema inayozidi. Tunachotafuta sisi ni neema inayozidi. Tunajitesa na kujinyima, tunatafuta neema inayozidi ili tukinge na sehemu za hatari. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Basi ikavunjika merikebu tu pale, gari ikaharibika vibaya, lakini sisi mili yetu ikatoka vizuri, na leo gari imerudi iko vizuri kabisa, imetengenezwa iko vizuri kabisa. Kwa hiyo nasema nini? Tumeshika kitu ambacho wanadamu, meshika kitu ambacho kinaleta vichomi kwenye maisha yako. Wewe unaona fahari sana ukivaa vinywele yani vinywele tu hivyo, maweaving kwanza, yani katani tu hizo. Yani unaona fahari ukishavaa katani na kuzitikisa hivi, unaona kabisa ni mimi yani, hey, yani hapa Mungu hata simuhitaji. Mbona mimi mrembo sana hapa Mungu, yani sidhani, yani mbona mimi niko hivi hapa Mungu sidhani kama na kazi yoyote. Mbona hapa, kwa sababu ya katani tu ambazo zinalimwa, kwa sababu ya nywele tu za Wahindi ambazo zimenyolewa huko, wameleta huko ndo wanaziita original. Wewe unaamua kumkataa Mungu na kuabudu hivyo vitu vingine ama kuvifuata hivyo vitu vingine ukidhani uko salama. Hapana, mtu wa Mungu, ninachozungumza nini? Umeshika mali ukijua ndio msaada wa kweli, wakati ulitakiwa ushike Mungu ndiye msaada wa kweli. Hakuna aliye rafiki wa kweli, hakuna aliye rafiki wa karibu. Unapendana na mme, unapendana na mke, siku yoyote wanakuterekeza. Unapendana na familia, siku yoyote wanakuacha. Cha kwanza, aliye rafiki wa pekee asiye na unafiki wowote ni Mungu tu. Kwa hiyo tutafute kuishi maisha ya haki ili tupate kaupendeleo kidogo kwa Mungu, ili Mungu atusukume siku angalau kidogo, asukume siku zetu angalau ziishi, yani afadhali zisogee sogee, kwa sababu ye tunamwabudu na tunampenda. Umeshika kitu ambacho kitakuletea vichomi. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mali nyingi pamoja na udhalimu. Unaona hapa mimi hawawezi kunifanya chochote. Mtu akiingia ofisini unamwambia basi kalete laki, yani kalete 200,000. Yaani hii muhuri haigongwi isipokuwa umeleta 200,000. Huu muhuri wa serikali huu, yani unatumika huu ni muhuri wa serikali huu. Kwa hiyo kalete kiasi fulani, lazima nikugongee hichi. Umeenda hospitali unakuta mtu mwingine anasema lete fedha kwanza ndipo tutamhudumia huyu mtu wako. Kwa sababu ugonjwa hauna taarifa. Unakuja wakati wowote ule. Unakuta mtu amepata ajali, lakini mtu anashindwa kuhudumiwa, ama amechomwa na kisu, ama sijui ameugua ghafla, anashindwa kuhudumiwa kwa sababu anatakiwa aje na fedha kwanza. Utu huu unakwenda wapi? Wanadamu mnakwenda wapi? Fikirini tu tena na tena. Ni afadhali ukawa na mboga chache, ni afadhali ukawa na mboga za majani, lakini ukabaki na utu.
Ni afadhali usile chochote. Itakufaidia nini ukabaki kwenye ligari lenye heshima kubwa, na wewe unaweka na stiki mdomoni ukidhani kuna hatua umepiga, kumbe ni marehemu na wewe wa kesho, siku yoyote haupo. Itakufaidia nini? Utaiacha hiyo gari, wataishia kugombania watoto wako. Ni afadhali, naona mimi afadhali yako ni afadhali ukachagua kuishi maisha ya haki ukiwa hapa hapa duniani. Afadhali usiondoke na kitu kuliko ukatamkwa kwamba ulikuwa na mafedha fedha mengi, lakini maisha yako bado yakawa dhaifu sana. Tumeshika kitu, mwanadamu umeshika kitu ambacho ni kichomi kwako. Tamani sana kwamba natamani sana ni saizi, yani niolewe na mwanaume ambaye ana fedha. We kwa nini hauna fedha? Kama unatamani uolewe na mwanaume mwenye fedha, we kwa nini hauna fedha? Naye anatamani kuoa mwanamke mwenye fedha. Kwa hiyo wote ni pishana pishana hapo. Kila mtu anatamani atumie za mwenzie. Lakini ukichagua kuishi maisha ya haki, kila mtu atakuwa na adabu kwako. Mtaheshimiana vizuri, kila mtu mtapendana vizuri. Atakuja mkali, mtu mkali wa staili, lakini wewe utaweza kuishi naye vizuri. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya maisha ya haki. Inawezekana kuishi maisha ya haki sana sana, lakini umekamata kitu ambacho kinaleta magomvi. Yaani pesa ndo imekutawala kifuani, unaona ni kabisa ni atakaye, yani fanye hivi, yani pesa hii, bila pesa hii mimi sikutibu, bila pesa hii mimi, bila pesa hii sisaini kiwanja, bila hiki sifanyi hichi. Imekuwa ni mikando kando mingi mingi, yani ukienda ukuli kando kando lizito, ukienda ukuli kando kando lizito, ukienda hapa yani lizito lizito, yani haieleweki kabisa kwamba pana chochote yani kinachoendelea hakuna. Wanadamu tuko zigizaga, yani iko zigizaga mpaka Mungu akikaa mbinguni anajiuliza, hivi mimi wanadamu ni mimi niliumba au imetokeza tu mahali fulani, au yani au shetani naye amezaa kizazi chake. Kwa sababu ukiangalia huku mizinzi ovyo ovyo, nzini utafikiri mbwa, ukiangalia huku na zini utafikiri kuku, ukiangalia huku nao naona wako mjini kabisa wanalembwa na kulembwa, yani unaona yani ndio wako kwenye biashara. Umekamata kitu ambacho kinanyonga nafsi yako. Fikiri sana kurudi, fikiri sana uishi maisha ya haki. Ni afadhali uitwe wewe mpole, ni afadhali uitwe mshamba kuliko kaitwa wewe ni wa mjini lakini ukajichezea. Unajichezea wewe mwenyewe ndugu. Alikuweko ndugu yangu mmoja, ni wifi yangu mimi. Alikuweko ndugu yangu, tulielewana sana vizuri. Lakini alipoanza kugeuka, alibadilika kabisa. Mdada alikuwa mweupe, alikuwa na mwanya, alikuwa yani mzuri kabisa, mnaofahamu nyie mnaosemaga ni wazuri. Alikuwa na rangi nzuri kabisa. Kwa mdada alikuwa akipita njiani akivaa na hizo nywele zenu, katani zenu, akivaa hizo, basi kila mtu alikuwa anakubali, anaita tu wewe njoo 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 njoo. Alijiachia mdada, alijiachia. Katelekeza ndoa yake kule tupa. Yeye kajiachia huku, mara yuko huku, mara baa hii, mara hii, mara hii. Mpaka katoto kanazaliwa, aliondoka na ujauzito. Katoto kanazaliwa mara yeye anakaweka mahali, yeye yuko kwenda kuuza baa, anatafuta eti kipato chakula. Wanadamu nasingizia vingi. Kwani nani amekwambia kazi ya kujenga ni ya wanaume tu? Mbona kazi zote ni za kwetu? Asiyefanya kazi na asile. Kwa unakuta alizunguka, alienda hapa na pale, hapa na pale. Mdada hukumchelewesha, ndani ya dakika chache tukakuta huyu amepanda mabega. We, nikaanza kushangaa, hivi wewe ni mwenyewe au sio? Ni mimi, lakini ni tumbo linaniuma, mabega yamepanda, tumbo linaniuma. Nikasema, haya maisha nilikwambiaga, lakini siku zote uliyachagua, umeishi hivi. Ndugu yangu nakwambia, tumezika huyo mtu, hata kumwaga hatukumwaga sura, kwa sababu alikuwa ameisha, amepungua, amekongoroka mdada, rangi yake haipo tena. Afadhali mali kidogo na haki kuliko kawa na mali nyingi pamoja na udhalimu. Udhalimu huo utakusaidia kitu. Jifariji, vaa suti, jione huko mjini, vaa nini, pendeza hivi, ona huko mjini, vaa katani hizo, ona huko mjini, vaa manywele aliyonyoa wazungu, wewe sema ni original huko mjini. Lakini iko siku tu ambayo utakumbuka we mwenyewe kurudi kwamba huku unakokwenda siko. Lakini saa hizi unaweza ukawa unafurahia tu. Mungu akusaidie sana, ujue tu kabisa, tambua kabisa kwamba maisha yako yana thamani sana, yana thamani sana kuliko chochote kile unachokiona wewe kwenye maisha haya. Hizo 10,000 10,000 zinapatikana tu, hata ukifanya kazi ni rahisi sana kuzipata. Mimi ukiona hapa nipo na shuti hapa, unasikia hata kelele za mifugo, nipo nafuga. Kama ni kufuga nafuga vizuri. Mimi nimefuga bata, nimefuga sungula, nimefuga kanga, Nimefuga kuku, yani hapa wapo wote, hapa napoongea wote wapo. Nimefuga kuku, sijui nimefuga sijui hao kuku gani hao, sijui nimefungua nani mahali cha kuuza, sijui nimechimba mahali bwawa, sijui yani. Kwa hiyo kama ni hela kuzisaka, na mimi najua sana, lakini cha kwanza ambacho ni rafiki yangu cha kwanza kabisa ni Mungu na ibada. Nikifika mahali pa ibada utanikuta nalia, utafikia hatima. Nikikaa hapo namwambia Mungu, siwezi peke yangu, naomba unisaidie. Hata nikimaliza mwendo leo hii, naomba Bwana unisaidie tu. Ni afadhali nikupende wewe kuliko chochote. Ni afadhali niwe karibu na wewe kuliko chochote. Siangalii kitu kingine kwamba yani si niangalie kuna mume wangu hapa pembeni nianze kulia kwa kubalance. Baba, katika jina lako Yesu. Asije akasema mbaya. Hakuna kitu kama hicho. Ni afadhali lia tu kabisa. Akuone ni mbaya mpaka pa mwisho, lakini wewe unataka kumkaribia Mungu. Wewe unataka ukaribie Mungu akukaribie sana. Basi kulia huko tumejikuta tu akili nyingi zinaongezeka, tumejikuta tu kabisa uzima unaongezeka, afya inaongezeka. Kama kwetu imewezekana, hata kwako inawezekana sana sana sana. Nasema mwanadamu, zawadi yako ya pekee, ishi kwa haki. Hiyo itakufanya uende mwendo mrefu sana sana sana. Amina.